Mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao wamebahatika kuajiriwa na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Baada ya kuajiriwa, chuo kikatupeleka kwenda kufanya mafunzo ya matengenezo ya ndege nchini Ethiopia kwa muda wa miaka 2. Then tukarudi nchini, tukarudi kwenye kituo cha kazi ambacho ni NIT, tukafanikiwa kupata ithibati za ndani, namaanisha leseni za ndani ya nchi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Mamlaka ya Usafirishaji Tanzania TCAA. Nipo hapa kama mwalimu wa kufundisha masomo ya matengenezo ya ndege, lakini pia ni fundi wa ndege, na hiki chumba ni chumba cha kufanyia mafunzo ya ndege kwa mfumo wa software, yani no physical touch of an item, lakini unakuwa unajua system za ndege zinafanyaje kazi kwa ukaribu zaidi na kwa undani, na unakuwa unajua component za ndege zipo wapi, na una uwezo wa kutest system moja moja na kuona ina behave vipi. Hiki chumba na hii project imetusaidia NIT kwa kiwango kikubwa sana kubadilisha wanafunzi kutoka katika hali ya kuto kujua na kuto kuona, lakini sasa wanajua na wanafahamu system kwa undani kabla hawajaenda kuigusa ndege halisi. Mafunzo ya ufundi wa ndege kutoka kwenye level ya kuto kujua mpaka kufikia level ya kujua, yani expert level, tumeyapata kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mradi wa EASTRIP ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.